Mtazamaji, aliyekuwa mwanasiasa mashuhuri na mwenyekiti wa kwanza wa baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali Orie Rogo Manduli sasa atazikwa Oktoba 9 na wala sio Oktoba 2 kama ilivyokuwa imepangwa. Hii ni baada ya binti yake Manduli, Elizabeth Rogo, kulazwa hospitalini Nairobi. Kwa taarifa hizi kutoka mashinani, tuungane naye Richard Ohallo na Dira Mashinani.
Vijana humu nchini wametakiwa kutumia pesa walizotengewa na serikali ili kuanzisha miradi mbalimbali ya kujikimu. Mkurugenzi wa bodi ya hazina ya vijana Daktari Grace Kibuku anasema idadi ndogo ya vijana imejitokeza kutuma maombi ya kupewa pesa hizo kama mikopo, jambo ambalo linasababisha wanasiasa kuwatumia vijana kisiasa kwani hawana kitega uchumi.
This 14 billion is a revolving kitty because these are loans. Once money paid, goes back to the kitty and it is disbursed to the other deserving young people. When these young people are able to pay the loan, they are also an indication that they are able to sustain their enterprises. This is business enterprises. It could be agriculture, where we could do agribusiness. It could be talents, where like on Friday we had a talent lounge clinic, where we are also trying to see what can we do for these young people who may be having challenges in their enterprises. Maybe they went to the wrong enterprises where they don't have the capacities and the talents.
Wakazi wa mtaa wa Kapsoya na viongozi wa nyumba kumi kutoka eneo hilo, kaunti ya Uasin Gishu, wanalitaka shirika la IPOA kufanya uchunguzi baada ya afisa wa polisi anayedaiwa kuua mlevi kwa kumpiga risasi na kumjeruhi raia aliyekuwa akicheza naye kamare na wenzake. Inasemekana kuwa afisa huyo aliyekuwa mlevi alimfyatulia risasi raia huyo kwa jina Newton baada ya kuzuka kwa ugomvi baina yao.
Hapo na hapo ndio sasa walikuwa wamevurutana, na hapo ndio alichapa hiyo kijana Newton kwa upande wa tumbo, na risasi ikatokea upande wa tumbo, likapita na likaingia mpaka mabati na likalenga mpaka mlango wa nini, mpaka duka ndani. Kwa hivyo tulipoangalia walimtoa wakapitia karibu na mahali penye nilikuwa napikia chapati. Hata huyu askari alitaka kuchukua chapati na nguvu, na yule ambaye aliumizwa alimwambia chapati za wenyewe wachana nazo. Aliwacha hizo chapati. Baada ya kuwacha hizo chapati alipita, nikauliza mnatafuta nini? Walipita bila kuniongelesha. Baada ya kufika pale nje niliwauliza shida ni nini? Hii stiki mnaenda naye wapi? Wakaniuliza mlikuwa naye kwa pool? Nikamwambia ninaongea kama nyumba kumi kwa sababu mambo ambayo imefanyika haikuwa mambo mzuri.
Askari mwingine alitokea akapiga bunduki juu, alafu akapiga tena akampiga tumbo. Ninaomba serikali watusaidie kwa sababu hawa vijana hawana hatia, walikuwa tu anacheza pool na amepigwa, amejeruhiwa. Naomba serikali na naomba IPOA pia pahali walipo wakuje hapa watusaidie.
Mkazi huyo sasa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi mjini Eldoret. Wito unazidi kutolewa kwa kuwepo kwa ushirikiano wa kutosha katika kuangamiza masuala ya jinsia na changamoto zilizopo humu nchini. Mashirika mbalimbali yanayopigania masuala ya jinsia wanahoji kuwa kumekuwepo na changamoto si haba katika masuala ya jinsia, hasa kipindi hiki cha janga la corona. Washikadau wakiongozwa na Center for Enhancing Democracy na Good Governance walizungumza Nakuru na kudokeza kuwa wanaoishi na changamoto za ulemavu, wanawake na vijana wamepitia masaibu mengi tangu corona ilipozuka.
We've agreed that we shall sustain public sensitization on prevention mechanisms for redress of sexual and gender-based violence. And the county government of Nakuru shall design recovery and economic empowerment programs for the survivors. And the County Department of Gender will be taking the lead. And they shall also sustain medical and social legal services for the survivors of sexual and gender-based violence. When it comes to the Recovery Center, Nakuru Recovery Center, the country government shall fast-track the construction of this recovery center so that we can be able to roll out the services for delivery.
Serikali imeanzisha zoezi la kuwachanja mbwa kote nchini ili kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa kufikia mwaka 2030. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Kilimo na Mifugo, Lawrence Emuhaka, akizungumza Malindi, alisema zoezi hilo litahakikisha mbwa wote wanachanjwa ili kuwaweka wananchi salama.
Under the Ministry of Agriculture, we have what we call the Big Four agenda to ensure that there's a food, proper nutrition for all our citizens. And agriculture being the backbone of our economy, and livestock contributes immensely towards the food security. And for us to have proper food, we must take care of the animals. And that's why we are partnering with the KVA, partnering with the county government to ensure that our animals are healthy, so that we are able to have also, there's what we call One Health. We have some zoonotic diseases that affect both humans and animals.
Zoezi sawia na hilo pia ilishuhudiwa katika eneo bunge la Narok Magharibi, ambapo jumla ya 70% ya mbwa walilengwa, Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa Jumanne Septemba 28. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard Ohallo.